Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeujibu Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kwamba hawataakhirisha uchaguzi mdogo wa majimbo matatu na kata sita baada ya upinzani kusema watagomea na kushiriki kwao ni suala la hiari. Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Ramadhani Kailima akizungumza na Sheila Mkumba amesema licha ya wao kutokuwa tayari kuakhirisha uchaguzi, lakini pia hawakitambui chama kinachoitwa UKAWA.
Kwa bahati mbaya sana sisi katika orodha tuliopewa na msajili wa vyama vya siasa hakuna kinachoitwa UKAWA. That's one. Pili, kushiriki kwenye uchaguzi ni hiari ya chama. Hakuna sehemu yote kwenye katiba au kwenye sheria kwamba lazima ushiriki uchaguzi. Ni hiari ya chama na chama kimeundwa kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Tatu, mifumo ya kisheria ipo mingi ya kushughulikia changamoto. Kuna mfumo wa kushughulikia changamoto wakati wa kampeni ni kupitia kamati za maadili. Mfumo mwingine wa mwisho ni kwamba ni kuwasilisha lalamiko mahakamani baada ya upigaji wa kura kwa mujibu wa kifungu namba 115 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu namba 105 na 109 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa. Hiyo ndio mifumo iliyopo. Huo mfumo mwingine ambao nataka kuwepo, siuoni mfumo nataka kujadili kuhusu nini na malalamiko ni kuhusu eneo gani. Usiseme tu kama kwa uwazi, sisi tunasema kwamba uchaguzi wetu wa serikali za mitaa wakati uliopita sio wakati 43 ulikuwa uko mzuri. Sasa ni eneo gani ambalo mnadhani wanasema ukutane nao? Sisi tuna utaratibu kukutana na vyama vya siasa. Tuna utaratibu huo upo wa kawaida tu. Na tunajadiliana mambo mengi kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini usije ukasema kuna changamoto kutoka kwenye uchaguzi uliopita. Mifumo ile uliitumia kwa si malalamiko hayo.
Je, tume iko tayari kuahirisha uchaguzi huo na kupisha majadiliano kwa wadau wa vyama vya siasa kama ambavyo inadaiwa?
Saa 10 baada ya uteuzi mgombea akawa amefahamu wakati wa uteuzi au wakati wa kupiga kura bado kupiga kura unaendelea na mgombea akawa amefariki, basi tume itaahirisha uchaguzi na kuteua siku nyingine ya uchaguzi. Kwa sasa unaahirisha, kuna mgombea amefariki. Lakini sababu nyingine ni kutokea ghasia au fujo kubwa sana wakati wa kupiga kura. Zikitokea ghasia na fujo hizo kwa mujibu wa kifungu namba 67 kifungu cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu namba 68 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Mitaa inasema msimamizi wa kituo atasimamisha uchaguzi. Leo unasema tuahirishe uchaguzi, kuna fujo zimetokea uchaguzi, tumeshapiga kura au uchaguzi unaotangaza, unaahirishaje?
Nini kauli ya tume endapo vyama hivi vitaendelea kushikilia msimamo wa kutokushiriki uchaguzi mpaka pale marekebisho yatakapofanyika?
Hakuna sehemu yote ya katiba, hakuna sehemu yote ya sheria inayosema asiposhiriki katiba kwenye uchaguzi basi unaahirishwa. Haipo hiyo. Hata vikishiriki sasa hapo ndo ndakuja ile kifungu nilichokuambia kutoka mgombea pale. Iwapo vyama vyote 19 visiposhiriki, lazima tume itatangaza tena. Lakini katika vyama 19 vikishiriki viwili uchaguzi unakwenda. Katika vyama 19 kishiriki kimoja uchaguzi unakwenda. Ila vikisusa vyote tunakwenda kusema kifungu namba 50, kifungu namba 52 tunaahirisha uchaguzi kwa sababu wagombea hakupatikana hata mmoja.
Vipi kuhusiana na tume kuitisha uchaguzi katika jimbo la Longido huku ikidaiwa kwamba jimbo hilo lina kesi ambayo bado ipo mahakamani?
Tarehe 7 mwezi wa 11 tulipokea hati ya mahakama kwa mujibu wa kifungu namba 113 kikitaarifu tume kwamba hakuna swala la hakuna wasema proceedings za kuhusu hilo jimbo la Longido zinaendelea. Tume imeitisha uchaguzi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba wao wafuate utaratibu ule ule kama nilivyosema. Tume ilipewa taarifa na mahakama kuu. Wao wasilalamikie tume, na tume tulishawajibu.